Kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, Kampuni ya Ujenzi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wamefanya ziara ya kutembelea hospitali mbalimbali kisiwani Pemba, zikiwemo hospitali ya Wete, Micheweni, Chake Chake na hospitali ya Abdalla Mzee kwa lengo la kuwafariji na kuwapatia msaada akina mama waliolazwa hospitalini humo.
Kwa ajili ya wanawake ambao wamejifungua katika kipindi hichi tunapoadhimisha hizi siku ya wanawake duniani. Tunaishukuru pia hospitali ya Wete pamoja na afisa mdhamini wa Wizara ya Afya ametupokea vizuri. Leo tumekuja kuona kina mama ambao wamejifungua usiku wa leo na kupatia zawadi ya sabuni kidogo ili wasaidie.
Aidha, kwa upande wake mhasibu mkuu wa kampuni hiyo ndugu Shame Ali akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa ujenzi ya kampuni ya serikali amesema wameamua kuwasaidia akina mama hao ili kuunga mkono juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo pia kiongozi huyo amepata fursa ya kueleza mafanikio makubwa juu ya kampuni hiyo.
Kwa kupitia Operation Jenga Madarasa, miradi ambayo tulipatiwa na Mheshimiwa Rais, tumeajiri vijana takriban kama 300 wakiwemo wanawake 200 pamoja na wanaume 100, ambazo ilikuwa ni ajira za muda mfupi. Kwa hiyo kuhusiana na zile ajira 300,000 ambazo alitoa ahadi Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu kampuni ndio tumekava katika maeneo hayo. Lakini hata hivyo ndio tunaiomba serikali pamoja na wananchi kwa ujumla katika mataasisi yao, kama itajitokeza fursa za ujenzi, kampuni ya ujenzi ya serikali ipo kwa ajili ya kuweza kushirikiana nao, na sisi gharama zetu ni nafuu na ni rafiki.
Sambamba na hilo, mkurugenzi wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto ndugu Siti Abbas Ali amewataka wazazi hao kutoa malezi mazuri kwa watoto wao ili kujiepusha na masuala ya udhalilishaji.
Kwa mkubwa, vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vingi, ni lazima tuangalie watoto wetu kwa upana, wakoje, wanaendaje, na kuhakikisha kuwa mtoto huyu anafika mtu mzima pasi na kupatwa na tatizo lolote la udhalilishaji. Tunaamini suala la udhalilishaji liko kila pembe na linatokea kila wakati, na hata katika majumba yetu kuna watoto wengi ambao wanabakwa na kulawitiwa. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini sana.
Nao kwa upande wao baadhi ya madaktari mbalimbali wakiwashukuru viongozi hao.
Kwa ujumbe wa Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na kampuni ya ujenzi ya serikali kwa kuja kutembelea, na kutembelea kwao pia imekuwa fursa kwetu sisi, kwanza kwa sababu wamepatia kina mama zawadi. Ile ni njia moja ya hamasa kuwafanya kina mama waweze kujitokeza kwa wingi kuja kujifungulia hospitali, lakini pia ni njia moja ya kutuunga mkono kama hospitali kwa yale mambo madogo madogo ambayo kwamba labda yalikuwa ni magumu kwetu sisi. Lakini
Kwanza nitoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa Wizara ya Jinsia, Maendeleo na Wanawake pamoja na kampuni ya serikali ya ujenzi kwa kuja kutembelea hospitalini kwetu na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuwafariji wagonjwa wetu ambao wamejifungua leo hii. Kila mgonjwa amefurahi kuwepo ujio wao, lakini natoa wito kwa makampuni mengine na watu wengine tofauti kuja kwa hospitalini kwetu kuja kuwafariji wagonjwa kwa hali yoyote ile. Lakini
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.